Bucha. Ungeolewa na wauza bucha.
You must be very tired.
Kwani unaingia ndani kwangu bila hodi?
Kama ujuavyo kwamba Mzani wa Mapenzi ndo habari mpya hapa jijini. Mzigo huu ambao umeandaliwa na Pasal Film ni mzigo ambao unakwenda kufanya mapinduzi ya burudani hasa kwenye love story. Of course nikukaribishe tu kuendelea kuingoja na kuisubiri kwa hamu Mzani wa Mapenzi episodi ijayo, lakini pia najua unatamani sana episodi ya 3 na ya 4 iweze kutokezea hivi karibuni, lakini kitu ambacho napenda kukufahamisha ni kwamba zipo best scene ambazo ninakwenda kuzizungumzia hapa katika Mzani wa Mapenzi katika episodi zilizopita, lakini pia ninakwenda kukufahamisha ama kukuhabarisha matukio yajayo ya Mzani wa Mapenzi. Kubwa zaidi nipe sikio tu ili uweze kuyajua kindakindaki yale ambayo yanakuja kujili. Lakini kabla hatujafika mbali sana, nikukumbushe jambo moja la msingi sana. Kama bado haujasubscribe katika channel yetu na ndio mara yako ya kwanza na ungependa kujiunga na familia hii kubwa ya Mzani wa Mapenzi, basi nikukumbushe tu hivi sasa, tumia sekunde yako moja tu kubonyeza neno subscribe, neno lililopo pembeni hapo hivi chini ya video hii hapa hivi, ili ukajihakikishia kwamba unakuwa mwanafamilia halisi wa Mzani wa Mapenzi, lakini pia unakuwa mwanafamilia halisi wa Pasal Film. Lakini vile vile ili usiweze kupitwa na kila episodi mpya, gusa hiyo alama ya kengele itakayojitokeza mara tu baada ya kusubscribe. Yes, sasa yako matukio mengi ambayo yameonekana katika last episode, lakini katika episode ijayo nitakwenda kufahamisha hayo matukio yana uhalisia gani. Tumemshuhudia Natasha, binti mrembo ambaye huenda akawa ni queen wa movie yetu. Binti huyu ambaye and of course amevurugwa na mapenzi. Kuna jambo ambalo limeniwazisha sana. Inawezekanaje binti mzuri kama huyu, pisi kali, pisi ya kwenda na kurudi, inaweza kuvurugwa na mapenzi? Hivi ni mwanaume gani ambaye anaweza kucheza na hisia za Natasha? Imagine kama wewe ndiye mwanaume lijali, je, ungeweza kucheza na hisia za mtoto mrembo kama huyu? Lakini ndo hivyo bwana, kitu ambacho wewe unahisi utakipata lini, wenzio wanakiona cha nini. Sasa Pasal ni kama vile ameangukiwa na dodo, licha ya kwamba yupo kwenye mahusiano na Sophie, lakini akaweza kumsaidia binti mrembo wa kuitwa Natasha. Na nzuri zaidi ni vile ambavyo Natasha alionekana ame hands up ama ame give up, na alionekana anatumia pombe kali usiku, kitu ambacho hata Pasal mwenyewe aliweza kukishangaa. Lakini kitu ambacho kama ni kijana wa leo angeweza kukiona kama bahati ni vile ambavyo binti huyu Natasha aliweza kujisainisha mwenyewe kwa Pasal na akasema kwamba apelekwe popote pale kwa sababu hana pa kwenda. Ukweli ni kwamba ukimwangalia Natasha ni kwamba alikuwa amechanganyikiwa kabisa, lakini ustaarabu wa hali ya juu tumeuona kwa mwamba wa kuitwa Pasal, jambo ambalo kama ungekuwa ni wewe huyo, ninaamini haki ya nani, moyo huo hauna hakika yake ungepita na nyama hii laini, tena nyama ya ulimi. Sasa mbaya zaidi ni kwamba kitendo alichokifanya Pasal kinaweza kumkosti, kwa sababu papo hapo binti Sophie ambaye ni mchumba wake aliweza kuja na akamfumania. Tena amemfumania katika situation ambayo ni ngumu kabisa kuweza kumwelezea akaelewa, kwa sababu amemkuta chumbani kwake, tena kitandani kwake, na akawa anajaribu kumpa breakfast. Na of course ukiangalia taswira hii inaonyesha wazi kabisa ya kwamba hawa walikuwa date, jambo ambalo hata Sophie mwenyewe ameshindwa kulielewa kabisa. Sasa unamshauri nini bidada wa kuitwa Sophie kwenye comment section hapo? Lakini pia unamshauri nini mwamba wa kuitwa Pasal kwenye comment section? Je, amchague Sophie ambaye tayari amekwisha kuanza naye, ama ageukie upande wa pili wa salafu, kwa maana ya kwa binti wa kuitwa Natasha? Of course binafsi ningemshauri adondokee kwa Natasha, kwa sababu Natasha ni mali haswa, tena amekamilika katika kila idara. Yes, lakini ukiachana na upande huo, uko upande wa Maginga, na huo unaonesha uhalisia wa jina la movie yetu ya Mzani wa Mapenzi. Maginga ambaye amemuoa binti mrembo ambaye hakika yake wanategemea ama wanatarajia kupata mtoto very soon, lakini maisha yao yanaonekana ya pangu pakavu tia mchuzi, huku wanadaiwa kodi, huku wanadaiwa rejesho. Sasa kila kitu ni tafrani. Sasa unaona kabisa Ya kwamba mzigo huu wa kuitwa Mzani wa Mapenzi, the way ambavyo unaendelea kuja na unavyoendelea kusonga, unazidi kutuonyesha mambo mazuri ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Lakini kubwa zaidi nikukumbushe tu, wewe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuona episode mpya endapo tu utabonyeza neno subscribe, lakini pia kama uta turn on notification bell ili usiweze kupitwa na kila notification.